Urahisi wa upatikanaji wa mtandao wa internet kwenye simu janja umetajwa kama sababu ya idadi ya watumiaji kufikia milioni 36 ukilinganisha na watu 51,000 wanaotumia huduma hiyo kwa kutumia mkongo. Ripoti ya robo mwaka ya Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA inaonyesha kumekuwa na ukuaji wa matumizi ya mtandao wa internet zaidi yakijiegemeza kwenye simu janja, huku suala la gharama na usumbufu wa kuunganishiwa likiwa kikwazo.
Ya mtandao yanakuwa siku hadi siku kutokana na mahitaji kwenye jamii, lakini wengi wanajikuta wakitumia simu janja tofauti na wale wanaotumia mtandao wa mkongo.
Na ukitumia bando lako mwenyewe ni rahisi kwa sababu inakuwa ina speed ambayo ni nzuri ukilinganisha matumizi ya wifi, especially ukiwa maeneo ya chuo ambapo kunakuwa kuna free wifi. Lakini pamoja na kuwepo kwa free wifi, wanafunzi ambao tunatumia hilo bando ni wengi sana. Kwa hiyo wanafunzi wakiwa wengi, ile speed ya the wifi inakuwa iko chini.
Wifi yenyewe inakupa tu access kwenye ukiwa ambako uwe sehemu ambapo kuna wifi, lakini bando unapata access popote.
Fiber changamoto yake kubwa sana, hata ukienda kuomba ku request kwamba tunahitaji kuwekewa fiber nyumba fulani nyumba fulani, utaambiwa mpaka fiber hiyo imepita. Umeona? Kama haijapita basi yule mteja atainkaa cost kubwa sana kuwekewa ile fiber.
Tumewatafuta baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia wifi kwenye majukumu yao ya kila siku, wakisema wifi ni changamoto licha ya kwamba ni nafuu.
Kuna tofauti kubwa ya bando na wifi. Wifi imekuwa ni changamoto. Changamoto, kuna muda haikupi kile unachokitaka, unajua. Tunaamua kutoka mpaka huko katika mawifi na kurudi katika mabando ya kawaida. Sio kama labda hatujafunga katika maofisi zetu ziko, lakini hazitukati kiu. Kwa hiyo unakuona mwisho wa siku mmefunga lakini kama mzigo.
Lakini kwenye bando kwa mfano umeweka GB 5, ina maana kama unatumia kwa spidi ambayo umeanza nayo, kuna namna ambayo itakuja utaona kabisa unatumia spidi ile ile. Yaani kama ulikuwa una posti vitu itakuwa katika namna ile ile, lakini kuna muda wifi unaposti vitu ikicheza kidogo, labda mawimbi sijui imekuwaje, inakuja inacheza.
TCRA ndiyo inatoa ripoti hiyo, ambapo mkuu wa kitengo cha mawasiliano Kibaja anaeleza sababu za ongezeko hilo.
Watu wengi wenye devices wanafika almost milioni 20 wanatumia smartphone. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko tayari akichukua smartphone yake anaweza kaondoka hapa akaenda sehemu moja sehemu mpaka sehemu nyingine akaitumia akafanya kazi zake na akaweza kupata huduma au kutoa huduma sehemu yote ambayo anataka kwa sababu ni mobile. Kwa hiyo ina attract watu wengi zaidi kwenye kufanya nini? Kwenye kupata hizo huduma kwa sababu wanayo internet sehemu wanapoenda. Na kwa huku upande mwingine trendi inaendelea kukua kwa sababu inahitaji mtu aweze kuhamasika, ni kuhakikisha kunakuwa kuna ushindani katika soko, kwa sababu kutapokuwa na watoa huduma wanashindana, basi itawezesha kuhakikisha kwamba hizi huduma zinatolewa na watu wanapata huduma kwa mujibu.
Matumizi ya mtandao yamekuwa chachu kwenye jamii kurahisisha shughuli mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini mamlaka ya mawasiliano TCRA inasema inaendelea kusimamia utoaji huduma bora ili kuhakikisha wanahamasisha watu kuhamia kutumia mkongo wa taifa. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Ripoti hiyo ya robo mwaka imeainisha matumizi ya mtandao wa internet nchini kama ifuatavyo. Na tutizame, watu milioni 36 wanapata huduma hiyo ya mtandao wa internet kupitia laini za simu. Na lingine ni kwamba kwa wastani kila mteja anatumia bando la megabyte kwa maana MB 3714 kwa mwezi. Eneo lingine ni eneo la Tanzania lililofikiwa na intaneti ya kasi ya 5G ni 1%. Na wateja milioni 12 bado wanatumia teknolojia yenye kasi ya 2G. Na lingine ni wateja wa fiber ya nyumbani kwa maana ya huduma ya mtandao wa intaneti majumbani ni 49,163. Na wateja wa fiber ofisini kwa Kwa maana ya huduma ya intaneti maofisini ni 5126.